Naitwa Nadra Gulam Rashid, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kupitia jumuiya yetu ya UWT. Mimi nimekuja hapa kwenye kata yenu kwa niaba ya mwenyekiti wa UWT Taifa ambaye ndio kiongozi wa msafara huu mkubwa. Tupo katika wilaya hii. Mwenezi, naomba nisaidie tafadhali, majina ni mageni.
Inaitwa Usenye, wilaya ya Kaliua.
Wilaya Kaliua.
Yes.
Wilaya hii ya Kaliua tupo karibu kata zote. Na dhumuni la kushuka kwenye kata ni kuja kutembelea miradi ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea katika kata zetu na kuangalia hali ya miradi hiyo na maendeleo yake na kuona changamoto za hiyo miradi, kuona namna gani tunaenda kuzipeleka na kuzitatua, na pia kushauriana na viongozi wetu ambao wanaongoza kata pamoja na vijiji. Mimi niwashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri. Niwashukuru sana na pia niwapongeze sana sana kwa usimamizi huu mzuri wa mradi huu wa kwanza ambao nimeutembelea. Nimeridhishwa na mradi na nikupongeze mkuu wa shule. Kina mama oye! Japo upo peke yako lakini hujaangalia huku wala huku, wewe umesonga mbele. Na kina baba nao wanakufuata. Nikupongeze pamoja na kamati yako yote pamoja na walimu kwa kuendelea kusimamia mradi huu mpaka kufikia hatua hii ya matumaini mazuri. Japo mradi bado haujakamilika, lakini sura yake inaonekana, jambo linalokuja ni zuri zaidi. Na pia niwapongeze kupata bahati kubwa. Mimi nilivyokuwa nakuja huko, kwa sababu mimi jamani mwenzenu natokea Zanzibar. Mimi ni MNEC wa taifa, lakini kuna vile viti viwili vya Zanzibar. Kwa hiyo mimi natokea Zanzibar. Tena natokea Pemba. Kuna mtu alishawahi kusikia kuna Pemba Zanzibar, kuna Pemba? Nani kasikia? Hakuna Mpemba mwenzangu hapa, maana sisi tumeenea. Hamna eh? Lakini mnajua kama Zanzibar ni viunganishi vya visiwa viwili, Unguja na Pemba eh? Haya, sasa mimi natoka Pemba. Tumekuja hapa, lakini hii shule mimi sijafikiria kama nitaikuta huko kwa kweli. Maana ninakuja uone nasema kuna kaa watu huku na nitakuta watu. Nimesinzia, nimelala, nimeamka mpaka naamshwa, oh mheshimiwa tumefika. Kufika nakuta jengo hili yani kama limewekwa pa. Yaani sio kama limejengwa, kama limewekwa tu, kama box limejengwa. Mimi mwenyewe nikiangalia majengo naona kama yani natamani hata kuchuruzika na machozi. Huyu mama bwana anafanya kazi nzuri jamani. Tumpongezeni huyu mama kama kaipiga darumini hii Tanzania nzima akaona mimi kwa kuwaokoa watu wangu na wananchi wangu pamoja na watoto wangu ambao ndio viongozi wa baadaye, mimi niwajengee hii, kwa sababu hata engeleta pesa akagawa kwenye vijiji akasema mgawane mle, mngeshazimaliza sasa hivi. Lakini kaeka kitu ambacho kitaeka alama ya historia, kitafaidia vizazi na vizazi. Kwa kweli tumpongezeni sana jamani. Na pia na nyinyi niwapongeze kwa ushirikiano wenu na uzalendo, chama pamoja na serikali, kwa kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu kama sio mashirikiano haya mambo mazuri hayawezi kuja. Kama ingekuwa kuna mvutano, kama ingekuwa hakuna uwajibikaji mzuri, basi haya mambo mimi nisingekuja kuyaona. Ningekuta kesi hapa tukasuluhishana chini ya mti tukaondoka. Lakini leo nimekuja kukuta maendeleo mazuri, mnatia moyo. Nitakaporudi hapa naenda kupeleka ripoti nzuri, na naamini hayo mengine yote mnayoyasema, mabweni manini, yatakuja, lakini hayawezi kuja mara moja, lazima yaje kipindi kwa kipindi. Lakini hata hivyo niwaambie nyinyi mmebahatika. Nimeenda shule nyingi, hii ziara yetu imeanza siku tumeanza mkoa wa Singida. Kwanza tumeanza kusini huko Mtwara, wapi wapi tumemaliza. Kwa kanda hii tumeanza Singida, sasa hivi tumeingia Tabora. Tunatembelea kama hivi tunavyotembelea, lakini maabara tatu sijakuta mimi kwenye shule, labda wenzangu wengine ambao wametembelea mashule mengine. Lakini mimi nikikuta maabara mbili, lakini hii nimekuta maabara tatu. Nikikuta mabanda yapo nakuta saa nyingine changamoto, nyumba ya walimu ina, mimi nakuta hadi nyumba ya walimu imeanza. Kwa kweli hongereni sana na mmepata bahati kubwa sana, na najua hii bahati haikuja bure, kwa sababu nyinyi wenyewe pia ni wasimamizi wazuri wa hili jambo. Kama mngekuwa mnaboronga huku na huku, haya mambo mengine yasingekuja. Kwa hiyo niwapongeze sana sana kwa jitihada zenu, na pia niwaombe muendelee Kuwa wasimamizi wazuri, kwani mnapofanya nyinyi kazi vizuri ndio mnampa nguvu rais wetu wa kuendelea kushushia maendeleo katika kata zetu. Kwa hayo machache mimi niwashukuru sana. Leo nitazungumza sana kwa sababu niko kata ya nini?
Usenye.
Usenye. Mwalimu mkuu, maombi yako nimeyasikia kabla hata hujaniandikia kwenye taarifa yako. Nilikuwa naona kile akijitambulisha anakuja mwanaume. Nategemea atakuja mama, kila akijitambulisha mwanaume. Jamani, hakuna mama huko, kumbe maskini mama uko peke yako. Hongera na pole. Na hili nitaenda kulisimamia ili nipate na wewe mama wenzako wakubariki. Na hasa wanafunzi wa kike mara nyingi yani walimu wao ni wanawake, kuwaeleza nitalibeba, itakuwa ni miongoni mwa changamoto ya mheshimiwa ambazo tayari ameshazitoa za kuziajiri. Basi na shule yetu ya Usenye nayo ipate japo wanadada na wao waje hapa.
CCM oye! Mama mwalimu mkuu wa shule safi.
Ili mkiongezeka hata walimu wa kiume nao wanapata nguvu ya kufanya.